Bismillahi rahmani rahim. Ukiota unakula nyama ya kuku ndotoni. Kama utaota kuwa unakula nyama ya kuku ndotoni, basi maana ya ndoto hii itakuwa ni kuwa ndoto hii inabashiri kheri na majambo mazuri, kufanikiwa kwa jambo lako lililoko mbele. Kama ni unatafuta kazi, ni dalili ya kuwa utapata hiyo kazi, na kama unatarajia kupokea mshahara, ni dalili ya kufanikiwa katika mshahara wako. Kama una dua ulimwomba Mungu, ni matarajio ya kujibiwa, na kama ni mwanamke mjamzito, ni dalili za kujifungua salama, na kama anatafuta ujauzito, ni dalili za kupata ujauzito. Ili mradi tu ni bishara nzuri ya kheri inayobashiri juu ya jambo ambalo utakutana nalo hapo mbele katika majambo mazuri. Kinachotakiwa baada ya kuota ndoto hii ni uswali kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kadhalika kumwomba sana Mungu, kwa sababu pamoja na mazuri ambayo yametabiriwa kupitia ndoto hii yanaweza kuharibiwa na chuki au husda au uchawi. Cha msingi muombe Mwenyezi Mungu baada ya kuota ndoto nzuri kama hii, na mwambie Mungu akujalie mazuri ya kufikie na mabaya yaweze kukuepuka. Mpenzi mfuatiliaji, andika ndoto yako kupitia comment na useme umeota nini unatamani tuweze kutafsiria, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Usisahau kutufollow kama ni TikTok, subscribe kama ni YouTube, lakini pia tuna grupu maalum, grupu la WhatsApp kwa ajili ya tafsiri za ndoto pamoja na dua. Namba ya simu ipo katika skrini yako, ichukue kisha save katika simu yako, ingia WhatsApp, tuma message, sema niunge katika grupu la dua, na mimi nitakuletea link moja kwa moja, utajoin katika grupu letu ambalo tunarusha dua zitakazokusaidia kwa mambo mbalimbali, lakini kadhalika ndoto utatafsiriwa wakati wowote ule ndani ya masaa 24 utakapokuwa umetuma ndoto yako. Umeota jambo linakutatiza, basi unaweza kutuma na tukakutafsiria. Kadhalika una changamoto na shida, unahitaji dua, basi hayo yote yanawezekana katika grupu hilo. Namba ya simu ipo katika skrini yako hapo ni 0657990471. Chukua kisha save, kisha nitafute WhatsApp, sema Dr. Hudhud, nahitaji uniunge katika grupu la dua. Usisahau kutufollow pia na kushare.